BSP GRA-US, na natumaini kuwa leo ni siku mpya ambayo utafurahia tena, na niseme kwamba Mungu akubariki sana wewe ambaye unazidi kufuatilia vipindi vyetu. Na leo ni siku tena ambayo tumepewa na Mungu ili tuweze kuzungumzia mambo mawili matatu ili tumsifu na kumwabudu Mungu wetu kwa pamoja. Na leo kabla tujaanza, wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye mahali pa kuinuka, niko mbele zako siku hii ya leo tena ambayo umetupa neema ya kuwa mbele zako katika kipindi chetu hiki. Acha Baba niseme wewe wastahili, acha Baba niseme wewe watosha. Sifa na shukrani vikurudilie wewe milele yote, kwa jina la Yesu. Tawala kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, tawala ambaye anatusikia, tawala na wote ambao watakaofuata kipindi hiki, peu importe muda ambao wataufuata, lakini wabariki na watendee neema na miujiza ifuatane nao kwa jina la Yesu, amen. Naitwa BSP GRA-US na natumaini kuwa wengi wenu huwa mnafuata sana mafundisho ambayo watu wanayatoa, na naamini kuwa leo tena utabarikiwa, leo tena utabarikiwa na Mungu atatenda vitu vikubwa kwenye maisha yako siku ya leo. Leo nataka kufundisha kuhusu vitu 7 ambavyo vinaweza kumpelekea mtu kufa kiroho. Vitu 7 ambavyo vinaweza kuwa chanzo cha kumpelekea mtu kufa kiroho. Na kabla sijaenda mbali sana, wacha tusome Biblia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 23 mstari wa 27 mpaka 28. Tunasoma katika jina la Yesu. Mathayo 23, 27 hadi 28. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yake yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Amen. Biblia inasema, Yesu anasema na Wafarisayo kwamba ole wenu ninyi wanafiki. Wacha nianze na neno unafiki. Unafiki ni nini au mnafiki ni nani? Mnafiki ni mtu ambaye anaonyesha kwa nje kitu ambacho ni tofauti na cha ndani. Na kuna watu, mnafiki ni mtu ambaye anaonyesha kicheko nje na ndani kumbe ana mpango ambao sio wa kukuchekesha bali ni wa kukuua. Na kuna watu wa aina mbili ambao ni wanafiki. Kuna wanafiki ambao ni wazuri na kuna wanafiki ambao ni wabaya. Kuna watu ambao muonekano wa nje unaweza kumuona kwamba anakuchukia, lakini kumbe ndani anakupenda. Na kuna watu ambao kwa nje anaweza kuonyesha kwamba anakupenda, lakini kumbe ndani anakuchukia. Wacha niseme na wewe unanifuata sasa hivi, Mungu akuepushe na kila yeyote ambaye kwa nje anaonekana ni rafiki na kumbe ndani ni adui. Mungu akuepushe na kila yeyote ambaye anaonyesha nje ana kicheko, kumbe ndani ana kinyongo na wewe. Mungu akuepushe na watu wote ambao wanacheka na wewe, lakini kumbe ndani wanakuwazia mabaya kwa jina la Yesu. Yaani Yesu alitaka kuonyesha wao Mafarisayo kwamba kwa nje walikuwa na muonekano mwingine, lakini kwa ndani walikuwa na muonekano tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanawaona nje. Ndio maana akaleta mfano wa kaburi, akasema kwamba kaburi kwa nje huwa inaonekana kwamba ni nzuri, lakini ndani ya kaburi ni vitu, ni mifupa peke yake ndio imejaa, ni mambo mabaya peke yake ndio imejaa.
Kwa nje unaweza kuona kaburi nzuri, lakini ndani ukiona yaliyomo ndani ya kaburi hautopenda kuwa kama. Nipe amen niongee. Kuna watu ambao ukimwona kwa nje unatamani kuwa kama yeye, unatamani kuwa kama yeye, unatamani kufanya vitu kama yeye, lakini kumbe ndani ukija kuangalia ndani yake ni kumbe ni mchafu wa hali ya juu ambao hutotamani kabisa kuwa kama yeye. Haleluya. Haleluya. Sasa nasema leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu sababu saba inayompelekea mtu kufa kiroho. Roho ni nini? Roho ni uwezo ulioko ndani ya nafsi unaomsaidia nafsi kuwa na ushirika na ulimwengu usioonekana. Haleluya. Wacha nirudie kusema hivi. Roho ni uwezo ulioko ndani ya nafsi ambao unamsaidia nafsi kuwa na ushirika na ulimwengu usioonekana. Sasa tukisema ulimwengu usioonekana, hatujamwona Mungu peke yake. Tukisema ulimwengu usioonekana, tunamuona Mungu na tunamuona shetani. Hii inapelekea kuonyesha kwamba Mungu yu katika roho na shetani yu katika roho, na vitu ambavyo vinawafanya wawe na ushirika na ulimwengu wa mwili ni roho. Ili mchawi aende aroge, kinachoenda kuroga sio roho na wala sio mwili, sio nafsi na wala sio mwili. Kinachomfanya nafsi aweze kutoka ndani ya mwili na kwenda kuroga ni roho. Ina maana roho yako ikijiambatanisha na Mungu unafanya vitu vya kimungu, na kama roho yako ikijiambatanisha na shetani unafanya vitu vya kishetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa pamoja na vitu vyote, roho ni kitu ambacho kitakacho kufanya wewe uwe na ushirika mzuri na Mungu, na roho inaweza kukufanya kuwa na ushirika mzuri na shetani. Sasa kuna watu ambao wamekufa, roho zao hazifanyi kazi sawasawa. Kwa sababu gani roho zao hazifanyi kazi sawasawa? Ni kwa sababu ushirika wao na Mungu au ushirika wao na shetani umevunjika, na huu ushirika unavunjika pale ambapo roho yako imekufa. Kama roho yako, uwezo ulioko ndani yako ukifa, ina maana uwezekano wa wewe kumsikia Mungu haupo na uwezekano wa wewe kumsikia shetani haupo. Ndio maana mchawi uwezo wake, roho yake ikifa, hata afanye nini, hawezi akasikia tena yale ambayo alikuwa anayasikia mwanzo, kwa sababu roho yake inaondolewa kutoka kwenye misingi ya kichawi na kumpeleka kwenye misingi ya kimungu. Hapa hawezi akasikiliza tena mambo ya kichawi, anakuwa anasikiliza sasa mambo ya kimungu. Nasema na kila yeyote anayenisikia, kama roho yako ilikuwa imeambatanishwa na nguvu za giza, leo naitoa kwenye kuambatanishwa na nguvu za giza na kuambatanisha na roho wa Mungu katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba roho wa Mungu unongoneza na roho zetu. Ina maana kwamba ili tuwe na ushirika mzuri na Mungu, inabidi kwamba kwanza roho zetu ziwe na nguvu, ziwe na ujasiri, ziwe ziko zinaishi, ziwe roho ambazo zinajua ni jinsi gani. Kuna watu ambao hata kusikia sauti ya Mungu hawaisikii. Kwa sababu gani hawaisikii? Ni kwa sababu roho zao hazina tena uhai. Nasema na wewe unayenifuata, kama roho yako ilikuwa imekufa, kwa neno hii inayoitamka kwa ajili yako, wacha Mungu auishe tena roho yako kwa jina la Yesu. Mungu afanye tena roho yako ipate kuishi, ili uweze kutembea katika misingi iliyo sawa. Kuna watu ambao Kwa mwonekano tunaona kwamba ni watumishi wazuri, lakini kumbe wamekufa, roho zao haziko, wanabaki na experience, lakini Roho wa Mungu anongonezi na roho zao. Roho wa Mungu anongonezi na nafsi yako. Roho wa Mungu anongonezi na mwili wako. Kinachomfanya Roho wa Mungu aweze kuongea na watu ni roho iliyoko ndani yako. Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu ni uwezo wa Mungu utendao kazi ndani yetu. Ina maana roho ni uwezo uliowekwa kwa ajili ya kutenda kazi. Ili uweze kufanya kazi vizuri, ni lazima roho yako iwe vizuri na Mungu ili uweze kufanya vitu vya kimungu. Kama roho yako haiko sawa, hautoweza kufanya vitu vya kimungu. Ndio maana hata haya mapepo ambayo tunayatoa sio kana kwamba ni nafsi. Kuna maroho mengine ni manafsi, lakini kuna mapepo mengine ni nafsi, lakini mapepo mengine ni roho, ambazo hizi roho ni uwezo ambao unajiincarnate ndani ya mtu, yani unajiimpose ndani ya mtu, unajiweka ndani ya mtu na unavunja mfumo mzima wa roho yake, unavunja nguvu iliyoko ndani yake, nguvu ya kimungu iliyoko ndani yake inaivunja na inaanza kumcontrol mtu sawasawa na vile wanavyotaka wao. Haleluya. Kila roho inayokutembelea, kila roho inayokusumbua, kila roho ambayo ilifanya roho yako, nguvu ambayo Mungu aliweka ndani yako, uwezo ambao Mungu aliweka ndani yako usifanye kazi sawa sawa, ninaiondoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo zinakutesa, kila roho ambazo zinakufanya ushindwe kuwa sawa, leo ninaziondoa kwa jina la Yesu. Sasa vitu saba ambavyo vinaweza kukupelekea wewe kufa kiroho. Kitu cha kwanza ni dhambi. Haleluya. Haleluya. Kitu cha kwanza ni dhambi. Dhambi ni nini? Kuna watu wengi ambao wanazungumzia kuhusu dhambi ni uasi. Sikatai, dhambi ni kuasi, lakini wacha nikupe kitu kingine leo ambacho kitakusaidia. Dhambi ni nini? Dhambi ni kufanya tendo lolote zuri au baya lenye kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Dhambi ni kufanya tendo lolote zuri au baya lenye kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi sio kufanya vitu vibaya peke yake, hapana. Kuna vitu vizuri ni vizuri ndio, lakini je, ni mapenzi ya Mungu? Kama sio mapenzi ya Mungu, jua kwamba ni dhambi. Mlize Uza. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na Uza aliona sanduku ya Mungu inataka kuanguka. Biblia inasema akataka kwenda kuliokoa. Hajafanya makosa kuokoa sanduku, hajakosea kuiokoa, hajakosea kuisevu, lakini kwa sababu tendo zuri lililoko kinyume na mapenzi ya Mungu ni dhambi, na kwa sababu Mungu hajipingi, anasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hapa inaonyesha kwamba dhambi ni kazi, na kila kazi ni lazima iwe na mshahara wake, na mshahara wa dhambi ya kazi ya dhambi ni mauti. Biblia inasema alipogusa sanduku la Mungu akafa. Baada ya kufa, watu wakaanza kujiuliza anakufa kwa sababu gani? Eske ni kwa sababu tu aliamua kuokoa sanduku? Kwa sababu alifanya dhambi ambayo ilikuwa kwenye mfumo mwema. Sikia nikwambie, Biblia inasema, Mungu anasema jinsi ninavyoona mimi sio sawa sawa na mnavyoona wewe. Mawazo ya Mungu na mawazo yetu ni vitu viwili tofauti. Ndo pale ambapo Mungu alifikia kusema usiite kichafu kitu ambacho mimi ninaita kitakatifu. Kuna baadhi ya watu ambao kwa muonekano unaweza kumuona ni mchafu, lakini kumbe ndani ni mtakatifu. Kuna watu ambao kwa muonekano unaweza kuona kwamba wafai, lakini kumbe ndani wanafaa. Mungu anawaona kwamba wanafaa, Mungu anawahesabia haki. Jinsi unavyoona wewe ni tofauti na vile Mungu anavyoona. Jinsi unavyotazama wewe ni tofauti na vile Mungu anavyotazama. Mtazamo wako na mtazamo wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Sasa kitu chochote kizuri, kuna watu ambao kuhubiri sio vibaya, kuna watu ambao wanaimba, kuimba sio vibaya, lakini ujiulize unaimba kwa sababu gani? Wacha nikufundishe kitu hapa. Mungu hahukumu tendo, bali Mungu anahukumu sababu ya tendo. Narudia kusema kwamba Mungu hahukumu tendo, bali Mungu anahukumu sababu ya tendo. Tatizo sio kuimba, tatizo sio kuhubiri, tatizo sio kutoa, tatizo sio kuangalia wajane, tatizo ni unaifanya kwa sababu gani? Kuna watu ambao Wanahubiri ili waweze kwetu tunasema kuramplie maposhi, ili waweze kujaza mifuko yao. Jua kwamba unatenda dhambi pamoja na kwamba unahubiri. Kuna watu ambao wanahubiri ili waweze kuvutia wanawake kwenda kwao. Jua kwamba unafanya vyema kuhubiri, lakini uwema wako katika kuhubiri haukusaidii chochote. Kwa sababu gani unafanya dhambi na huko ukihubiri? Unafanya kwa sababu gani? Unajikuta mtu anaimba, akiingia kanisani anaimba, nyie mnawazia kwamba ni roho wa Mungu, kumbe kuna vitu ambavyo anavizia mabinti wa kanisani. Anachotaka yeye ni pesa, mumpe pesa. Kuna wahubiri na hasa injili ya siku hizi, mtu hawezi akakupashia chochote, mtu hawezi akakuombea, mtu hawezi akafanya kitu chochote kwako pasipo wewe kumpa sadaka, na hii inafanya mpaka kazi ya Mungu idharaulike. Jua kwamba kama wewe unafanya kazi ya aina hii, kama wewe unafanya kazi ya aina hii, jua kwamba umekufa kiroho. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jua kwamba umekufa kiroho. Jua kwamba umekufa kiroho. Umekufa kiroho kabisa. Dhambi. Kuna watu ambao wamebaki na upako lakini hawana utukufu. Wacha niseme hichi kitu. Kuna watu ambao wamebakiza upako lakini utukufu hawana. Wacha nilete utofauti wa hivi vitu. Biblia nasema kwa maana pale walipotenda dhambi na wakapungukiwa na utukufu, yani utukufu ukawa umewatoka. Utukufu na upako ni vitu viwili tofauti. Adamu katika shamba la Edeni hakuwa amefunikwa na upako, alikuwa amefunikwa na utukufu. Hii inaonyesha kwamba utukufu wa Mungu ukiwa na mtu haumwachii nafasi ya mapungufu yake kuonekana. Mtu kama akiwa na utukufu wa Mungu, hata kama hana pesa, jua kwamba kwa sababu ana utukufu wa Mungu, ana kile ambacho anaweza akafanya juu ya maisha yako. Wacha niseme na Wakristo hapa, mtu asikushtue kwa sababu anatoa mapepo, mtu asikushtue kwa sababu anaombea, anafufua wafu, mtu asikushtue kwa sababu anafanya miujiza ya aina hii na aina ile. Mtu akusumbue, mtu akutishe kwa sababu ana utukufu wa Mungu. Mungu hapatikani ndani ya upako, bali Mungu anapatikana ndani ya utukufu. Nipe amen niongee. Haleluya. Mungu hayupo kwenye upako. Upako hata shetani huwa anawapa watu upako. Ndio maana ukiangalia hata watumishi ambao wameenda kwa shetani, shetani amewapa upako. Na hata ukiangalia wafumu, waganga wa kienyeji wana upako, lakini utukufu ndo hawana. Utukufu hawana. Hawana utukufu. Kwa sababu gani hawana utukufu? Ni kwa sababu Mungu hayupo kwenye upako. Unaweza kutenda dhambi hapa na baada ya kutenda dhambi ukapanda madhabahuni mapepo yakakutii. Kwa sababu gani? Umebaki na upako, na shetani alivyo mjinga sasa anakuzidishia upako ili ujisikie kwamba mbona nimetoka kuzini lakini niko freshi, nimepanda madhabahuni na nimeimba vizuri, nimetabiri vizuri, nimefanyaje? Umekufa kiroho. Umekufa kiroho. Dhambi ni kitu ambacho kinamfanya mtu afe kiroho. Dhambi ni kitu ambacho kinamfanya mtu ashindwe kuwa vizuri. Dhambi ni kitu ambacho kinamfanya mtu ashindwe kuishi maisha mazuri na Mungu. Dhambi ni kitu ambacho akiachii nafasi roho yako kuwa na ushirikiano mzuri na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kitu cha pili, kufanya kazi ya Mungu na uregevu. Kitu cha pili kinachomfanya mtu kufa kiroho ni kufanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Kufanya kazi ya Mungu kwa uregevu ni kitu ambacho hakimwachi mtu nafasi ya kufanya vizuri katika huduma wake. Na kama mtu hafanyi vizuri katika huduma wake, Biblia inasema alaaniwe, ilaaniwe mikono ambayo inafanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Jua kwamba umekufa kiroho, jua kwamba umelaaniwa kwa sababu unafanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Hakuna baraka kwa wale ambao wanavyo wazembe mbinguni. Hakuna mzembe ambaye atakayeenda mbinguni. Narudia kusema kwamba wazembe wote hawataingia mbinguni, kwa sababu Biblia inasema kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakaouteka. Sasa kama wewe ni mzembe, unategemea kwenda mbinguni kufanya nini? Kama wewe ni mzembe, unategemea kufanya nini kwenda mbinguni? Hutofanya chochote, hutofanya chochote. Kama unafanya kazi ya Mungu kwa Uzembe, jitahidi kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Jipe bidii, jipe juhudi, fanya kila unachoweza wewe ili uwe na nguvu. Kama ni kuomba, omba sana Mungu akupe juhudi na bidii ili ufanye kazi ya Mungu inavyotakiwa. Imelaaniwa mikono ya mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Kama mikono yako ikilaaniwa, ina maana kama unafanya kazi ya Mungu kwa uregevu, jua kwamba hata makazi yako ya mikono haitoenda, hata kila unachokifanya hakitoenda, kwa sababu Mungu alikuitia kufanya kazi yake. Inamaanisha kwamba imebarikiwa mikono ya ule mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Ina maana kama mtu akifanya kazi ya Mungu kwa bidii, hata kazi yake ya mwili lazima itabarikiwa, kwa sababu mikono yake imebarikiwa. Sasa kama wewe usipotaka kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, ujue kwamba mikono yako imelaaniwa. Na kama mikono yako ikilaaniwa, ujue kwamba kila unachokifanya kitalaaniwa, hakitoenda, kwa sababu mikono yako imelaaniwa. Wacha leo niseme na wewe ambao unanifuata, mikono yako kama ilikuwa imelaaniwa, wacha leo nimeitakasa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mikono ambayo ilikuwa ina laana ya kutokupata pesa, kuna mikono ambayo ilikuwa na laana ya kutokupata ushirikiano mzuri, leo ninaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema inawezekana. Kila mikono yako, kila yeyote ambaye alichafua mikono yako, leo tunamlaani kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyelaani mikono yako, kila aliyetamka maneno mabaya kwa ajili ya mikono yako, yeyote ambaye laani mikono yako, leo tunamlaani yeye na mikono yako tunaisafisha kwa jina la Yesu. Wacha mikono yako isafishwe kwa jina la Yesu. Kila laana iliyowekwa kwenye mikono yako leo tunaiondoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha nimalizie na kitu cha tatu, afu siku nyingine tukipata nafasi tutaongelea hivi vitu vingine. Kitu cha tatu kinachomfanya Mungu mtu afe kiroho ni kufanya kazi ya Mungu na huku ukifikiria kwamba unamsaidia Mungu. Unafanya kazi ya Mungu lakini huku unafikiria kwamba unamsaidia Mungu katika kufanya kazi ya Mungu. Sikia nikwambie, Mungu asaidiwi. Mungu asaidiwi. Mungu asaidiwi. Hakuna kitu utakachokifanya ambacho unaweza kumsaidia Mungu. Kila tunachokifanya kwa Mungu tunakifanya ili kujipendekeza kwa Mungu. Wacha nirudie. Kila tunachokifanya tunakifanya ili kujipendekeza kwa Mungu, ili atakapotaka kuturudishia asiturudishie sawasawa na vile tulivyofanya, bali samahani, aturudishie sawasawa na atakavyotaka yeye. Jiangalie, kama Mungu akitaka kukubariki sawasawa na vile unavyofanya kazi, unatakiwa kuwa the way ulivyo. Hautakiwi kuwa vile ulivyo. Kwa sababu gani? Ukiangalia unavyofanya sio sawasawa, lakini kwa sababu ulijipendekeza kwake, akaamua kukubariki sawasawa na moyo wake ulivyotaka. Kama ukitaka kufanya kazi ya Mungu usifanye ili kusema kwamba namsaidia Mungu. Anasema kama msiponisifu nitayainua mawe yatanisifu. Sikia nikwambie, hakuna kitu kibaya katika dunia, hakuna kitu kibaya katika maisha kama vile kuacha nafasi ya kile ambacho wewe ulitakiwa kufanya kwa Mungu mwingine akifanye. Kama wewe ukijua kwamba mimi nilitakiwa kumsapoti mtumishi wa Mungu fulani, na kama usipofanya ujue kwamba utakuwa na tatizo kwa Mungu. Jua kwamba utakuwa na tatizo na Mungu. Jua kwamba utakuwa na matatizo na Mungu. Fanya kile ambacho ulitakiwa kufanya kwa Mungu ili Mungu akubariki sawasawa na kutaka kwake. Hakuna kitu ambacho unaweza kufanya ili kumfanya Mungu azidishe baraka kwako, lakini ufanye kile ambacho unatakiwa kufanya ili Mungu akubariki sawasawa na vile anavyotaka yeye. Nipe ameni hapa niongee. Wacha Mungu akufunulie mawazo yake kwako ili ufanye kile ambacho unatakiwa kufanya na Mungu akubariki. Leo wacha kile ambacho moyo wako unajisikia kufanya kwa ajili ya Mungu, kile ambacho moyo wako unajisikia kufanya kwa ajili ya kazi ya Mungu, kile ambacho moyo wako unajisikia kufanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu, fanya na bila kujiuliza kwa sababu gani. Fanya na bila kujiuliza kwa sababu gani. Usifanye kwa sababu unawazia kwamba utamsaidia Mungu. Mungu asaidiwi, Mungu asaidiwi, Mungu asaidiwi, Mungu asaidiwi. Kila unachokifanya unakifanya ni kwa sababu yako. Wacha nikuambie wewe ambao unaibwa zamu na shetani, shetani asikuhubiri kwamba kila unachokifanya unamsaidia Mungu. Shetani asikuambie kwamba kila unachokifanya unamsaidia Mungu. Mungu asaidiwi mpendwa, Mungu asaidiwi.
Kila unachokifanya unakifanya kwa sababu yako mwenyewe, unakifanya kwa faida yako, na wala ukifanyi kwa faida ya Mungu. Hakuna unachokifanya kwa faida ya Mungu. Kama wewe usipokifanya, Mungu wa mbinguni atatokeza njia, kitafanyika. Lakini wewe kwa sababu ulitakiwa kufanya, na kwa kuwa hukufanya, utaangamia. Usikubali maangamizo, usikubali maharibiko, au nisiseme uharibifu kuingia kwenye nyumba yako. Usikubali uharibifu kuingia kwenye ndoa yako. Usikubali uharibifu kuingia kwenye familia yako. Fanya kile ambacho Mungu aliweka ndani yako kufanya, na kama ukikubali kukifanya utapata baraka. Lakini kama usipokifanya utaumia. Kama usipokifanya utaumia. Haleluya. Kama wewe usipofanya kile ambacho Mungu alitaka wewe kukifanya na akaweka ndani ya moyo wako ili kukifanya, na kama usipokifanya utaona. Haleluya. Nilisema kwamba nitazungumzia leo pointi tatu. Wacha niongeze sijui niongeze pointi moja ili tumalizie. Kumfikiria Mungu kimwili. Kufikiria kwamba Mungu atafanya sawasawa na mapenzi yako. Sikia nikwambie, Mungu hafanyi sawasawa na mapenzi yako. Narudia, Mungu hafanyi kitu sawasawa na mapenzi yako. Kila Mungu anachokifanya anakifanya sawasawa na mapenzi yake. Kila kitu ambacho Mungu anakifanya anakifanya sawasawa na mapenzi yake. Utamkuta mtu Mungu kamwambia nenda akahubiri sehemu, yeye akili yake ikafikiria kwamba hivi Mungu kaniambia nende nikahubiri Marekani, nitarudi nimetajirika, nitarudi na manyumba, nitarudi na magari, nitarudi sijui na hiki. Umefeli. Ukiwa mtu akumfikiria Mungu kimwili, jua kwamba umekufa kiroho. Ukiwa mtu akumfikiria Mungu kimwili, jua kwamba umekufa kiroho. Yaani unafikiria kwamba kwa sababu Mungu kanituma nende nikahubiri mbele za matajiri, ni lazima nitatoka na nyumba, ni lazima leo nitoke na gari, ni lazima leo nitoke na pesa, ni lazima leo nitatoka na milioni, nitatoka na milioni 20. Umefeli, hata 100 utoki nayo. Kuna watu ambao walimfikiria Mungu kimwili na baada ya kuona kwamba resulta ikawa tofauti na vile ambavyo wale walifikiria, baada ya kuona kwamba matokeo ikawa tofauti, alifikiria kwamba Mungu atampa magari, manyumba, ikaja ikatokea Mungu akafanya tofauti, akarudi bila hata 100, akasema so Mungu ulionituma leo mimi kazi yako nimeiacha, kwa sababu gani umenifedhehesha? Mungu afikiriwi kimwili, Mungu afanye kazi yake sawasawa na vile unavyotaka wewe. Mungu afanye kazi yake sawasawa na vile unavyotaka wewe. Mungu anafanya kazi yake sawasawa na vile anavyotaka yeye kufanya kwako. Siku anaamua kukubariki anakubariki, na siku asipoamua basi anaacha. Haleluya. Acha kumfikiria Mungu kimwili, usifikirie kwamba Mungu atafanya sawasawa na vile unavyotaka wewe. Never. Na haitakaa kutokea. Anavyoona yeye ni tofauti na tunavyoona sisi. Anavyotazama yeye ni tofauti na tunavyotazama sisi. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Nataka ufuatane nami kwenye maombi haya. Nimemaliza. Nataka ufuatane nami katika maombi haya. Sema, Ee Bwana Yesu, siku hii ya leo naomba unisamehe. Siku hii ya leo naomba unitakase. Naomba unirehemu. Samehe dhambi zangu. Moyo wangu unajuta. Moyo wangu unaumia. Najua Baba nimekutenda dhambi. Najua Baba nimekukosea. Baba nimefanya mambo ambayo sio. Nimetembea katika njia ya dhambi. Nimetembea katika njia ya maovu. Sikuenenda sawasawa na mapenzi yako. Nilikufikiria kimwili. Nilizoea kwamba utafanya sawasawa na mapenzi yangu. Baba, naomba leo nisamehe. Naomba leo nitakase. Naomba leo unioshe. Unioshe Baba kwa hisopo ya damu yako. Andika tena upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. E Yesu Kristo, E Baba, nioshe, nitakase, unikubali. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, ninaomba kwa ajili ya yeyote ambaye ananifuata sahihi. Baba Mungu, ninaomba kwa ajili ya yeyote ambaye anasikiliza neno lako sahihi. Baba, umsaidie.
Umsamehe, umuoshe, umtakase, samehe dhambi zake, osha Baba makosa yake. Baba, damu yako imtakase sawasawa na neno lako linavyosema, hata kama dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, wewe utatusafisha na kuzifanya kuwa nyeupe kama sufu. Baba, umtakase kwa hisopo ya damu yako, umsafishe, umwoshe, ili Baba awe tena na nafasi mbele zako. Rudisha tena utukufu ndani yake, rudisha tena utukufu kwake, roho yake ifufuke, iwe na kazi tena, ili Baba ajiambatanishe roho yake na Roho Mtakatifu. Ninaambatanisha roho ya kila anayenifuata sahi na Roho Mtakatifu, ili Baba umuongoze, ili Baba umuongoze. Kwa jina la Yesu Kristo naomba hivi, amen. Mungu wangu akubariki sana. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili watu wengi waweze kupata kuweza kusikiliza pindi tu tunaporusha vipindi vyetu, muwe wa kwanza kupokea, na Mungu awabariki. Amen.
Nifundishe kukupenda Yesu, nifundishe kunyenyekea, nifundishe kukupenda Yesu, nifundishe kunyenyekea, pamoja na mafanikio yangu, pamoja na kubarikiwa kwangu, pamoja na kuinuliwa kwangu.
Sitaki mimi nipandwe na roho ya kiburi, sitaki mimi nipandwe na roho ya kujisifu. Nijue kama wewe usipotenda.